Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Hamis Ramadhani, ukipenda unaweza kuniita H baba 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 H baba unene nalesukuma geke mtoto wa Mwanza Mwanza. E bana, shifta upo? E bana, mimi nataka niwaambie kitu kimoja kizuri sana. Kwanza tuwapongeze magari sokoni sokoni, hilo ndo la kwanza, na tuwapigie makofi. Mara nyingi huwa nataka kuambia watu kuna wazee wa mbuche na wazee wa gari ambazo zenye uhakika, ukitoka Dar kwenda Mwanza ni uhakika unafika. Sasa magari sokoni sokoni wamekuja kuleta mapinduzi kwenye upande wa biashara ya magari. Wazee wa mbuche mtanisamee, japokuwa mbuche huwa zinatupa faida, lakini saa zingine pia kesi ni nyingi sana. Uongo? Na mimi mwenyewe mzee wa mbuche, wananijua mzee wa mbuche, master tena mzee wa mbuche kabisa. Lakini nataka niseme kitu kimoja, walichokifanya magari sokoni sokoni ni kitu kikubwa sana. Unajua kuna watu wakifanya jambo kama hili wanaamini labda tukimuita fulani, sasa unamuita fulani ana experience na hilo jambo, alishawahi kuuza gari, anajua biashara ya magari na ugumu wake, anajua tabia na mambo yanayotukuta wauza magari, anajua pilika pilika za kwenda kuripoti taarifa, mnazijua ndugu zangu, mnanielewa. Doto Magari. Yaani leo mi naitwa H Chama, leo nimebadilisha jina, naitwa H Chama. Kitendo alichokifanya Chama leo ni cha kishujaa sana. Kwa wapenzi wa Simba tujipigie makofi na tujipongeze. Unajua walipoenda half time pale kidogo nilimpigia simu Juma Mgunda nikamwambia, brother, hebu ongea na Chama, mwambie nahitaji magoli mengine hapa endelee. Akanambia basi magoli yataendelea kwa sababu H umesema magoli yataongezeka. Eh bana, big up kwa Simba Sports Club, kwa pamoja wote tujipongezeni wana Simba. Eh bana, na kesho tunaiombea timu yetu ya Yanga pia ushindi, ili timu zetu na klabu zetu ziweze kuvuka. Yanga oye! Pacha wale Kulwa na Doto. Sasa kikubwa ni kwamba mimi H Baba niko hapa leo, nimekuja kuzindua na nimekuja kuweka jambo letu liwe safi kabisa. Ndugu zangu wa mikoani, kuagiza gari unaagiza na magari sokoni sokoni, kununua gari unanunua gari na magari sokoni sokoni. Uhakika wa pesa yako, mimi ninawaamini na wewe waamini. Hawana mbambamba kwenye biashara. Wakikwambia tuma pesa, tuma pesa, dereva kuletee gari, utaletewa gari. Sehemu yoyote ulipo gari lako linafika. Na kama una ndugu yako mtume aje akague ofisi, kwani ziko mbali, kota za Magufuli hapo utaona bonge moja la bango limeandikwa magari sokoni sokoni. Ukifika hapo hata usipepese, waambie tunataka ile Crown new model, waambie nataka range kama H Baba, waambie nataka ile range kama ya G. Mambo yamebadilika, waambie nataka Vogue kama ya Doto Magari. Mambo yamebadilika ndugu zangu, mambo yamebadilika. Unapoagiza gari, unaponunua gari, kwa sababu kikubwa wao wanachokifanya kama una gari ya zamani unaweza ukaleta gari ya zamani pia ambayo unaotumia ukabadilisha, yani ukaongeza pesa kidogo, ukachukua gari ingine, gari yako ukaiacha. Sio mpaka uze gari yako ndio uje kununua. Tunabadilishana, unaacha fedha, unaacha gari, unachukua gari unaitaka. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya magari sokoni sokoni, na pia wanaagiza magari popote wewe unapotaka, pia wanakufikishia gari lako popote ulipo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba biashara magari iko hapa, biashara magari ipo hapa hapa, magari sokoni sokoni. Wapo wengi wanauza magari, wapo wengi wanauza magari, ila uaminifu ndiyo kitu cha kwanza. Uaminifu ndio kitu cha kwanza cha kumpongeza G na timu nzima ya magari sokoni sokoni. Walianza biashara wakikaa chini ya mti. Muogope mtu kakaa chini ya mti. Lakini akiwa chini ya mti anaweza kupiga akapiga marefu milioni 5, milioni 2, milioni ngapi mafaida. Lakini wamejikusanya, wameamua kutengeneza ofisi na leo hii tumekuja kuzindua ofisi hapa. Kwa mimi niwapongeze sana magari sokoni na nitaendelea kuwapongeza sana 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 na sana. Lakini magari sokoni, nataka nikwambie kitu kimoja. Hapa sitaki kumuona MWIJAKU wala BABA LEVO hapa.
Na akili sana.
Yaani hapa tunatakiwa tuje sisi.
Wale wasije, hawajui biashara ya magari. Japokuwa ni ndugu zangu, lakini biashara ya magari inahitaji wale mamasta wa magari. Lakini kama kupiga pigia simu nini, wewe mwache aje. Ndugu yangu MWIJAKU mwache aje, BABA LEVO mwache aje. Wazee wa kuokota watakuja, watachukua, haina shida. Lakini Doto Magari ni master sana kwenye magari, anajua magari na biashara yake ni magari. Ni mtu ambaye anajua magari na ana uwezo kumwelekeza mtu, bwana, gari hili acha, gari hili chukua, nenda hapa, ndio sehemu ya uhakika. Kwa hiyo wauza magari wote tuelekezane jamani. Kama gari huna, waambie waende magari sokoni sokoni. Usilazimishe ukapiga simu sijui gari liko Chalinze. Chalinze kwa nini? Gari lipo hapa Magomeni. Onana na ndugu zako magari sokoni sokoni, jambo limeisha. Mimi nataka niseme tu kitu kimoja, sina mengi zaidi ya kusema hongera sana kwa magari sokoni sokoni. Mimi nitakuwa bega kwa bega sana na nyinyi na sintawaacha, tutashikana mikono mpaka tufike. Hatushindwi, tunashinda. Narudia, hatushindwi, tunashinda. Kwa hiyo hatutarudi nyuma. Sisi kazi yetu ni kwenda mbele. Kama kuna mwandishi ana swali aniulize. Mimi ndo H baba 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 msema kweli. Wapo watu wa kuropoka, lakini H baba ni msema kweli. Mimi naongea ukweli. Ukinichukia inisaidii, ukininunia inisaidii. Ndio maana H baba lipo, sababu ukiongea ukweli hata afya inaongezeka. Ukiwa mnafiki utaendelea kuwa mnafiki maisha yako yote na utaishi kinafiki zaidi. Lakini mimi naishi si kwa sababu ya unafiki, naishi kwa sababu ya kuongea ukweli. Na leo niko hapa kwa sababu namshukuru sana Diamond Platnumz Simba kwa kitendo alichokifanya Mwanza kusema H Baba karibu WCB Chama la Wana. Leo mimi nimekuwa balozi hapa magari sokoni sokoni ni kwa ajili ya Diamond Platnumz. Big up kwa Diamond Platnumz, tumpige makofi kidogo. My big boss Simba Dangote. Maisha ndo yako hivyo, ukishikwa shikika, ukibebwa jibebe, na usiwe mchoyo wa kuongea ukweli. Ukweli ndio huu. Achana na Mr. Nyadundo, haeleweki, akieleweki. Wewe unamdhulumu mtu mzima kama mimi na ndevu zangu ni tatizo. Kwa big up sana kwa Simba Dangote Platnumz kwa kumshika H Baba, na leo nipo hapa. Nipo hapa magari sokoni sokoni. Kwa hiyo kwa hilo nataka niwakumbushe watu, mtu akikushika mkono mkumbuke na useme. Ndio maana hata Jia alizungumza, kuna mtu alinishika mkono anasema, na mimi nimesema nimeshikwa mkono na Diamond Platnumz Simba. Nilikuwa nishayumba, nishapigwa za uso na wimbo, watu washakula hela, hakuna chochote, watu wanamsifia H Baba, hata mia sina. Simba akasema brother, huwezi kudhalilika wakati mimi nipo. Njoo da. Nikatoka Mwanza nikaja da. Kwa big up, na ndio maana umeona leo tunafanya kazi na magari sokoni sokoni. Big up kwa Diamond. Mshukuru aliyekushika mkono. Usijifiche, unajificha nini? Wasanii wanafiki wengi wamejaa ni wanafiki. Mimi nimeshika mikono wasanii kibao, lakini msanii hawezi kukaa hapa akaanza kuzungumza asante fulani, asante fulani. Tusiishi kinafiki. Kama mtu kakusaidia sema kanisaidia, hajakusaidia sema hajanisaidia. Leo mimi nimelipwa fedha nyingi hapa kuwa balozi kwa sababu ya kitu kimoja, H Baba, lakini kwa brand ambayo alionayo H Baba, na pia najua magari. Sasa kwa nini nisiwe magari sokoni sokoni? Kwa pamoja nasema asanteni sana. Kama kuna swali ulizeni, hakuna swali tuko pamoja. Mimi sio mzee wa kukwepesha, mimi naongeaga tu. Naongea ukweli. H Baba tusema kweli ndio hivyo. Big up sana kwa Fresh TV, big up sana kwa Bongo Trend TV, big up sana kwa Dizzimonline TV, big up sana kwa Bongo Touch, big up sana kwa SNC SNS, sauti na simulizi, labda niseme hivyo. Simulizi na sauti. Simulizi. Big up kwa Sam Misago TV, big up kwa Rick Media. Mimi nasema big up kwenu kwa sababu bila nyinyi hakuna msanii wala hakuna mtu yoyote. Nasikia wasanii wanasema eti sitaki mwandishi aje. Sasa unataka mwandishi unamtaka nani? Big up kwenu, mimi nawaheshimu, ndio maana tuko hapa pamoja. Nawaheshimu sana.
Hongera sana kwa balozi. Sana unisikia?
Okay.
Sawa. Hongera sana kwanza H kwa kuwa balozi. Labda kwa kuanza ningependa kujua mkataba ambao umeingia na magari sokoni ni wa muda gani? Kwa kuanzia hapo kwanza.
Aha, hilo ni jambo kubwa sana, ni jambo zuri sana. Kikubwa ni kwamba baada ya uzinduzi kesho tunakaa mezani kwa sababu ya kusaini mkataba ambao ni wa mwaka mzima.
Kwa leo ilikuwa ni uzinduzi, tunazindua. Baada ya kuzindua, kesho kuna mkataba ambao tunasaini kwa sababu ya mwendelezo wa gurudumu letu. Kwa big up sana kwao, big up sana. Wamekuwa wa kwanza kufanya mikataba na wasanii. Unajua mimi nawapongeza sababu wamekuwa wa kwanza kufanya mikataba kama hii ya biashara ya magari na mwanamuziki pamoja na Doto Magari, Doto Mandinga. Kwa hiyo mimi kwangu nasema big up kwao. Mkataba upo, wa leo upo na kesho mwingine. Mambo ni makubwa.
Sawa, swali la pili, kama sijakosea, kama sio mwaka jana, mwaka juzi uliingia mkataba na kampuni fulani na mkasaini cheki ya milioni 100. Tuliona pale kabisa mkisaini cheki ya milioni 100. Nataka nijue kwa sababu kama uliweza kuingia mkataba wa milioni 100 na kampuni hiyo, je, magari sokoni ili kupata wewe umeweka kiasi gani cha fedha?
Kwanza nikushukuru ule mkataba.